Habari za wakati huu wapendwa wasikizaji. Ni matumaini yangu kwamba kila mtu miongoni mwetu atapata wasaa wa kusikiliza na kujifunza kile ambacho Mungu amenipa niachilie kwake kwa masaa haya, kwa dakika hizi chache. Mtu mmoja maarufu aliitwa Yoruba Proverb aliwahi sema, "Where you will sit when you are old shows where you stood in youth." Ikiwa na maana kwamba mahali utakapokaa ukiwa mzee panaonesha ndipo mahali ulipokuwa umesimama ukiwa kijana. Katika kundi hili, kwa wewe unayenisikiliza, wengi ni vijana. Ni wakati ambao wanashughulika kutafuta, ni wakati ambao wanahangaika kwa ajili ya maisha. Na mimi nasema hivi, what you consume consumes you. Unachokitumia kitakutumia. Kama unatumia gari zuri, jua kuwa hilo gari ndilo linalokutumia wewe pia. Na kama tujuavyo ya kuwa kama unatumia madawa ya kulevya, na wewe yatakutumia hayo madawa. Hayo ndiyo yatakao kuangamiza. Chochote unachokitumia kitakutumia. What you consume consumes you. Viko vitu unavisikiliza, viko vitu unavisema, viko vitu unaviona, wako watu unaongozana nao watakubadilisha. Maana chochote unachokitumia kitakutumia. Kama tujuavyo, giza huongeza umakini, japo hatupendi giza, na watu wengi tusingependa giza litokee. Ndio maana nafika mahali unasema mbona masaa yameenda sana. Ungetamani ukae ofisini masaa yote, ungetamani ushughulike na kitu fulani masaa mengi zaidi, lakini giza likiingia, wengi hatulipendi. Majaribu ni giza, hutufanya tuwe makini kwa kuwa tunaogopa kujigonga, ama tunaogopa kuumia, ama tunaogopa kuanguka. Majaribu hufanya mtu asijiamini. Majaribu hupoteza matumaini ya mtu. Majaribu humuondoa mtu kwenye leli ama kwenye usikivu. Tunadhani watu wanatushangaa tukiwa kwenye majaribu. Unaweza ukadhani watu wote wanakucheka kwa sababu upo kwenye majaribu, ama wanatuona hatufai. Maana ni kweli kwamba ukiwa unaogopa huogopi. Ukiwa unaogopa huogopi. Mara nyingi sana unapokuwa na hofu ndipo unapotengeneza ujasiri. Hofu ya mnyama simba ndio inaompa ujasiri wa yeye kuonekana ni mnyama hatari. Maana ni kweli kwamba pia ukiwa unaoga utavua nguo peke yako bila kuogopa, lakini ukivuliwa nguo hadharani inauma sana, maana unakuwa umeaibishwa, na ni aibu kwako na kwa watu wengine, maana wanakuona ukiwa uchi. Hivyo ninachokusihi, usipime maisha yako kwa mtazamo wa watu wengine, maana chochote unachokipitia ni cha kwako. Utaugua peke yako, utateseka peke yako, hatimaye utakufa peke yako. Hakuna atakaye kusaidia kwenye mapito yako, maana wewe ndiye unayetegemewa. Usiwategemee wengine. Maisha siyo starehe kama tujuavyo, bali ni tarehe, na tarehe ni siku. Hivyo huwezi kuzikimbiza siku, bali utaziishi. Maisha ni matatizo, hivyo ukiyakimbia matatizo unakuwa unayakimbia maisha. Ndiyo maana watu wengine wanajinyonga, watu wengine wanakufa, wanajiua. Kwa nini? Kwa sababu wanadhani wanayakimbia matatizo, kumbe matatizo ndo maisha yenyewe. Kama tujuavyo, elimu hutolewa shuleni ama vyuoni, lakini haipatikani huko, bali inapatikana katika jamii unayoishi nayo. Hii jamii unayoishi, haya magrupu tuliyojiwekea, Hizi WhatsApp group, Facebook group, Instagram, whatever, popote tulipo, hapo ndipo penye maisha, penye maisha, penye elimu ya maisha. Na ndio maana tunasema kwamba kama tujuavyo, elimu hutolewa shuleni ama vyuoni, lakini haipatikani huko, bali inapatikana katika jamii unayoishi. Hisia ndo kuishi, maana ladha ya tunda kila mtu ana hisia zake. Hivyo unashauriwa uwe mwepesi wa kusikiliza, usiwe mwepesi wa kusikia, maana wasikivu ndo wenye mafanikio. Usiwe mwepesi wa kuwa na harusi, bali ifikirie ndoa, maana harusi ni tukio, ndoa ni matokeo. Ndo maana wengi husherehekea harusi, ndoa zinawasumbua na kuwashinda kabisa. Njoo tukutie nguvu, njoo tukushauri, na Mungu atakusaidia katika jambo lolote unalolipitia. O Mungu akubariki. Ninawasalimu kwa majina, naitwa Apostle Dr. Jeremiah Mwakanyelenge. Amen.